TV.
Nimeambiwa kuwa mafunzo haya yanajumuisha washiriki 98 kutoka mikoa ya Geita na Kagera ambao ni waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi, na kwamba mafunzo kama haya yanafanyika kwa wakati mmoja katika mikoa ya Kilimanjaro, Morogoro, Mjini Magharibi, Mtwara, Njombe na Tabora. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 12 zitawasilishwa ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mliopewa. Pia fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume kuhusiana na vyama vya siasa na wadau. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushirikishwa. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu au jamaa ambao hawana sifa ya kufanya shughuli za uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, na ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, ninawasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa, mtoe uzoefu wenu wa usimamizi wa siku za nyuma ili iwe somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililoko mbele yetu.
Kwanza tunawashukuru sana tume, inaonekana wana maandalizi ya kutosha, kwa sababu kila kilichofundishwa kuanzia asubuhi ya leo kinatupa uwezo mkubwa wa kwenda kutenda haki na kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki na amani na kutokuwepo na dosari zozote. Maandalizi yao ni makubwa na sisi tuna uhakika haya maandalizi na mafundisho waliotupa tunakwenda kutenda haki na hakutakuwa na changamoto yoyote kwenye uchaguzi kama tume yenyewe inavyojulikana Tume Huru ya Uchaguzi, na kweli uchaguzi utakuwa wa haki na utakuwa huru kwa kila atakayeshiriki. Mimi naomba niseme vyama havitakiwi kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu kwanza hii ni tume huru na washiriki wote hawana chama chochote. Kwa hiyo vyama vyote vitatendewa haki na ni vema vyama vyote vikashiriki, kwa sababu uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki kwa vyama vyote. Hatubebi chama chochote.
Sisi mafunzo haya kwanza yametujengea, kwanza tumepata uelewa ya shughuli nzima kuhusiana na Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Uelewa tumepata, lakini pia nini cha kufanya sisi wasimamizi wa uchaguzi, mimi msimamizi wa uchaguzi jimbo la Geita, ni kwenda kutenda haki. Kutenda haki ni kuwatendea haki wagombea wote wa ngazi ya udiwani, ubunge katika uchaguzi wetu huu ambao unahusisha madiwani wa bunge na rais. Kwa sisi ni kutenda haki, kwa kuwa sisi hatuna chama wala itikadi ya chama chochote kile cha kisiasa. Wote wale ni wadau wetu, vyama vyote vya kisiasa ni wadau wetu. Hivyo kwanza tutashirikiana nao, tutakaa nao, tutasikiza kuna changamoto, tutatatua kwa pamoja. Hilo ndio kubwa ambalo tunaenda kulifanya.
KM Online TV.